Diamond anachukiwa na watu wengi sana, lakini sio mashabiki. Wengi wanayemchukia Diamond ni sisi wenyewe wasanii, lakini yote ni kutokana na hatua ambayo yeye amefika. Hata mimi pia nina maadui, lakini ni wasanii wenzangu, umenielewa? Lakini wananichukia kwa sababu mimi nishawaacha mbali sana. Unajua sasa hivi ukiangalia kama game ya mziki, kama kuna watu wanataka waiharibu hivi, inawezekana likawa mzaa au tukalichukulia kama ushindani au tukachukulia kama burudani kati ya Baba Levo na mwenzie H Baba kwa sasa, lakini baadaye yanaweza yakaja yakatokea mambo mabaya kuliko burudani tunayoipata sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna comment moja niliiona kwa sababu nimeona ushindani ambao upo, maneno ambayo yanazuka upande huu na upande huu baina ya Baba Levo na H Baba, Baba Levo aking'ang'ania kuwa Diamond ana nyumba 129 na kitu kama hicho, na wewe ukaenda uka comment nadhani unakusema kuwa nyumba ambazo unazifahamu za Diamond zinafika 14. Tell me kuhusiana na hili na kile ambacho kinaongelewa na Baba Levo na H Baba pia.
Unajua sasa hivi ukiangalia kama game ya mziki, kama kuna watu wanataka waiharibu hivi, inawezekana likawa mzaa au tukalichukulia kama ushindani au tukachukulia kama burudani kati ya Baba Levo na mwenzie H Baba kwa sasa, lakini baadaye yanaweza yakaja yakatokea mambo mabaya kuliko burudani tunayoipata sasa hivi. Diamond anachukiwa na watu wengi sana, lakini sio mashabiki. Wengi wanayemchukia Diamond ni sisi wenyewe wasanii, lakini yote ni kutokana na hatua ambayo yeye amefika. Hata mimi pia nina maadui, lakini ni wasanii wenzangu, umenielewa? Lakini wananichukia kwa sababu mimi nishawaacha mbali sana. Mimi ndio maana mwenzio mchekeshaji akiongea ongea huwa namwangalia afu naona anajisumbua huyu. Mimi level nilokuwepo na wao tofauti. Kwa hiyo Diamond kuhusu nyumba, ukweli kabisa, hata kama kuna madalali, hata unaweza ukaenda Sinza pale ukauliza, watakwambia ukweli. Kwenye ukweli tuseme, tubakie tu kwenye ushindani wa mziki, ila katika kushindishana mali au vitu gani anamiliki yeye Diamond katika wasanii wa hapa Bongo, Alikiba na Diamond wamejipanga, wako vizuri.
Kwa kile ambacho hawa wawili wanakiongelea, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa na utimu, unaona timu hii na timu hii, kama ambavyo Baba Levo amekuwa akiongea, yeye yuko timu WCB na vitu kama hivyo, na tunamwona H Baba ambaye anaongea yuko Konde Music Worldwide kule kwa Harmonize. Yale maneno ambayo wanarushiana baina ya hizi timu mbili, unadhani inajenga?
Nimesema mwanzoni inawezekana kujenga kwake ikapitia kwa njia ya burudani, kwa sababu muda mwingine wanatufurahisha. Unamwona H Baba kaomba 10,000 kaambiwa ana karuka huko. Muda mwingine unamwona Baba Levo naye amefanya kitu hichi. Kwangu mimi naona kama burudani. Mpaka kuna wakati mwingine natamani hata niwaalike nyumbani kwangu niwalipe tu waje kunichekesha. Nijaribu kuongea na Baba Levo, ametaja kiwango, lakini nimeona si vizuri kumwalika kuja kwangu kwa pesa aliyoitaja ndogo. Nimemwambia akajifikirie, acha uchizi. H Baba nimezungumza naye, bwana nahitaji burudani, wachekeshe tu watoto wangu. Hela aliyoitaja ndogo, nikamwambia akajifikirie. Kwa hiyo kila mtu nimempa nafasi. Baba Levo kajifikirie, H Baba kajifikirie. Kwangu mimi nawachukulia kama wachekeshaji.
Yes, Musa, ukiachana na leo press conference, baada ya kuposti katika akaunti yako ya Instagram, baadhi ya mashabiki wengi wa kwako wewe walikuwa wanajua leo wanaenda kupokea labda ile filamu ambayo ulikuwa unaitambulisha sana ya binadamu. Na yes, unawaambia nini mashabiki zako?
Aha. Tamthilia ya binadamu iko tayari kila kitu, na karibuni hapa tunaanza na itarushwa TVE pale pale. Kwa hiyo nafikiri kuna kikao chetu cha mwisho leo Juma ngapi leo? Jumanne leo tarehe 1 Kesho Jumatano nafikiri tunakaa kikao chetu cha mwisho, tutalizungumzia hili.
Mi bwana niende direct, kuna issue ambayo inaendelea Baraka na Stan Bakora na wewe umehusishwa.
Ya kurushiana maneno makali kwenye Instagram na Baraka akakulenga kabisa, kama unamtuma mwambie hivyo, na umeiona hiyo na hisi alipost na wewe ulicomment, na Stan Bakora pia ametia neno hapo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe Baraka pamoja na Stan Bakora?
Juzi nilikuwa naangalia interview Wasafi nafikiri. Fera alizungumzia utofauti wa Juma Nature na Chege. Utofauti aliozungumzia, mimi nawapa kazi nyinyi waandishi, fuatilieni vizuri kati ya Stani na Baraka. Hiki kinachojadiliwa nje sicho wanachogombania, kipo ambacho wanagombania, na kati ya watu wawili wao kuna mmoja ndo kinamuumiza sana. Kwa hiyo hii kupostiana, sijui huyu mweusi, sijui wewe shoga, sijui nini, kote huko wanazunguka. Katikati kuna mtu ambaye ndio tatizo. Umenielewa? Sio mtu, tuseme ni watu. Kati ya Stani na Baraka kuna mmoja alianza kuchukua mwanamke wa mwenzie, mwenzie naye akaja akalipiza kuchukua mwanamke wa mwenzie. Kwa hiyo kama wamebadilishana, kwa hiyo ugomvi wao ndio uko hapa. Kuna mmoja amechukua mwanamke ambaye hajiwezi, kwa hiyo ugali sasa hivi kidogo tatizo. Yule aliochukua mwenzie sasa hivi wanajiweza, wanatembelea na maisha mengine yanaendelea na wanawezeshana, wanazidi kufungua mabiashara. Kwa hiyo kuna mmoja inamtesa hapo, kuna mmoja anashangilia.
Karibu sana na
Mwanzoni kesi zao mimi ndio ilikuwa ni mtu ambaye tunakaa tunajadiliana kwamba bwana sio twendeni hivi sawa, twendeni hivi, twendeni hivi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani naona kama inazidi kuwa sumu. Tunaweza tukalichukulia mzaa sana, lakini hata bibi yake na Stani alinipigia simu mimi akanielezea vitu, lakini nimwambia mimi Baraka siwezi kumfuata kwa sababu Baraka kukaa naye sio mara ya kwanza. Yeye ndo anataka ushindani, mwenzie hataki ushindani. Wewe ulifanya hivi, ulimchukua shemeji yako, mimi sikutangaza kwenye media, sina shida yoyote. Wewe umepata mtu wako ambaye hata yule nani dadake, nani yule mwanamke wake na Baraka nani? Naji hajui kuhusu hii story. No, we Naji huyo ninayekwambia ni mzuri. Yeah?
Yaani Naji mbovu kumshinda yule.
Sasa hapo wewe unataka kugombanisha. Ila nimekwambia ila huyo ni mzuri kuliko Naji. Na hata ukikaa hivi ukijiuliza Baraka alimpataje, unaweza kuona huu chai wa Mwanza sio rahisi. Baraka hana hadhi ya kuwa na yule mdada. Mdada yuko na Stani sasa hivi. Yuko na Stani. Nafikiri jana alitaka mpost. Jana alitaka mpost, nikamwambia utaharibu kila kitu.
Inaonyesha Stani ndo kaiba sasa.
No. Hujaelewa. Baraka kipindi nataka tufufue mastori mengi. Baraka kipindi ana matatizo, alikaa kwa Stani. Baraka alikuwa na kitu. Baraka akachukua goma la mwenzie. Goma la mwenzie tukasuluhisha, mwisho wa siku. Mimi bwana sitaki kuongea hivi. Mimi nashukuru. Nashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.